Salamu alaikum wanahabari wenzangu, habari za Jumanne. Natumai nyote ni wazima wa afya, bukheri. Kwa kifupi tu niwaeleze pambano letu kesho lipo pale pale dhidi ya Kagera Sugar, mechi ngumu, mechi inayoweza kutusogeza mbele zaidi iwapo tutapata matokeo mazuri, na inshallah kwa mipango na maandalizi ya timu kwa maana ya benchi la ufundi na wachezaji wake, tunao nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri kesho. La kuomba ni kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka vizuri wachezaji wetu kimwili na kiakili, ili tuweze kuwafurahisha wanasimba na hatimaye kuanza kusogea pale ambapo Simba always huwa inastahili. Kwa upande wa kikosi, baada ya kuzungumza na staff wa bench, timu iko vizuri. Majeruhi kama nilivyosema kwenye mchezo uliopita wameanza kurejea. Chris Mugalu ameanza kufanya mazoezi. Ita depend maamuzi ya kocha kama ataamua kumtumia kesho au vinginevyo. Lakini pia John Bocco ambaye tayari ameshaanza kucheza amesharejea. Ukiacha hao Fraga pamoja na Meddie Kagere ndio wachezaji ambao kwa hivi sasa bado hawajaanza mazoezi yale rasmi ya kuungana na wenzao, ingawa kama mnavyofahamu Medi ameshaanza mazoezi mepesi akiwa kwao Kigali, lakini na pia Fraga ameshaanza mazoezi mepesi kabisa hapa hapa Dar es Salaam. Hope ni kwamba washabiki watajaa, kwa sababu hii ni mechi muhimu, ni mechi ambayo baada ya kesho inatupeleka kwenye dabi. Kwa hiyo tunahitaji kushinda, sio tu kwa sababu ya kupata points tatu, lakini kujenga saikolojia nzuri ya wachezaji na washabiki wetu kabla ya dabi ya Jumamosi. Hiyo ndio taarifa fupi kutoka dawati la mwanahabari wenu wa Simba Sports Club, Haji Manara. Shukrani.